Vipi?
Ah, safi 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 safi.
Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu, shega.
Shega. Robo finali Mbeya City amechukua chuma tatu, Simba wameenda nusu finali ya CRDB.
Ndio.
Matumaini ya kurudisha ili kombe hapo.
Kwanza tuna furaha na Simba kuona leo tunashiriki. Yaani timu inacheza una enjoy. Yaani timu inacheza mpira una pressure. Una relax kama unakunywa juisi. Hii Simba ambayo ndio Simba kwa tumeipoteza ndani ya misimu mitatu. Kwa hiyo Simba imerudi katika ule mfumo ambao tunaotaka sisi mpira wetu tuliozoea. Simba sasa hivi inacheza mpira kwenye kitabu. Simba inacheza mpira mipango miji.
Mfumo.
Ya, nisikilize. Simba inacheza mpira mipango miji. Tunatafuta barabara za mitaa na open space. Yaani unapata burudani.
Unagusa gusa.
Yaani hata kama wewe mpinzani ukiangalia Simba una enjoy burudani unaoipata. Alafu ukija kuangalia kwenye link ya CAF unaikuta timu yako nafasi ya 4. Imagine yani.
Ndio unachanganyikiwa kabisa.
Yaani timu inacheza mpira mkubwa.
Unaoza.
Alafu ukiangalia katika ile link ya CAF upo nafasi ya 4. Hivi kwa mawazo yako Afrika hii kuna mchezaji gani sisi tutamtaka aikatae kuja kucheza Simba? Kila mchezaji anataka acheze kwenye timu bora. Kama mjui wachezaji hawaangaliagi mara nyingi maslahi, wanaangalia timu wanaoenda na ubora gani.
Hiyo ngwa sijui umenipa wewe hiyo.
Wewe uko ujue.
Umenipa hiyo.
Ndio maana shangaa mchezaji anaacha hela nyingi anaenda kwenye hela ndogo, lakini anaangalia ubora wa timu ili ajiuze. Haiwezekani wewe mchezaji mkubwa ucheze timu ambaye mashindano makubwa yanayocheza Muungano Cup. Haiwezekani mchezaji wewe unacheza mashindano makubwa unacheza labda ligi kuu. Kwa hiyo kuna mashindano mchezaji anajiuza, si ndio? Kwa hiyo Simba ilipofikia hakuna mchezaji wowote Afrika tumtake akatae. Na ikitokea tukimtaka mchezaji timu yoyote, au tuseme tumtake mchezaji Young Africans, halafu akatae kuja Simba, au Yanga wamkataze huyo mchezaji, tukimtaka mchezaji anasusa na achezi tena.
Kama nani?
Itokee tumtake Aziz Ki sisi Simba pale, alafu Yanga akatae kutuuzia sisi, Aziz Ki anasusa na achezi tena Yanga. Kwa ubora wa Simba nafasi ya 4 Afrika. Simba sisi sasa hivi ni wakubwa. Tunapoongelea ubora nafasi ya 4 sio kitu kidogo. Huu ni utetezi wa mpira. Revolution of football from Central Africa and Tanzania.
Tafsiri hiyo baba.
Kitaalamu hiyo, unajua shebi za kitaalamu.
Nipe tafsiri yake sasa.
Yaani ni mapinduzi ya mpira kutoka Tanzania.
Endelea. Sasa nipe mkono kwanza, nipe mkono, hujakosea ndugu yangu.
Taifa lipo katika ukombozi.
Mtu hodari kabisa.
Sijakosea, mimi mtaalamu, elimu ipo.
Tuendelee.
Mashabiki wa Simba sisi tuna elimu kichwani.
Tuendelee.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo leo hii tunapoongea mpaka dakika hii tunaongea Simba Sports Club imekuja kutetea ndoto za wana Tanzania wengi, ndoto za wana Simba wengi kuchukua ubingwa wa Afrika, ambayo Afrika Mashariki hakuna timu yote ishaye kuchukua ubingwa nini wa Afrika. Simba tuna asilimia 69.9 kuchukua ubingwa wa Afrika. Simba Sports Club mpaka hapa tunapoongea dakika hii tuna asilimia 69.9 ya kuchukua ubingwa wa Afrika, ambayo tunatimiza ndoto za hayati John Pombe Magufuli alitutabiria tutachukua ubingwa nini wa Afrika. Leo hii Simba tunaizungumzia Simba Sports Club. Unajua timu ikiwa bora, sikiliza bwana Mpenja TV. Timu ikiwa bora, kuna baadhi ya mashindano unaona kama mazoezi. Timu ikiwa bora, kuna baadhi ya mashindano unaona kama mazoezi. Sisi leo tunacheza mashindano tunakaa tunacheza mazoezi tu. Kuna mtoto kaingia kutoka timu B, ulimuona yule mtoto? Mtoto kaonyesha kiwango kikubwa, yani yule mtoto kaza hata Max mwenyewe anasubiri. Kiwango alichokuonyesha yule mtoto Max anasubiri. Hakuna mchezaji mbovu ndani ya Simba Sports Club. Na Simba sisi kwenye benchi letu la ufundi hatuna mwanamke kwenye benchi la ufundi la Simba. Hatuwezi, ni timu ya wanaume, hatuwezi kwenye benchi la ufundi tukamweka mwanamke. Ni dhambi. Haiwezekani uwe na mchezaji hatari kama Mpanzu, eti Mpanzu ashuke kwenye basi aina hatata. Ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Tumeagiza basi na kuja tarehe 16, basi la International Bus.
Mandala. Nimekupata vizuri.
Umenipata?
Nimekutana.
Narudia, nakupa kodi tena.
Tukutane Mandala ngoja.
Hauwezi kuwa na mchezaji bora kama Mpanzu, alafu Mpanzu ashuke kwenye tata, Mpanzu atakuwa ashushe kwenye Heliza.
Mandala mimi nakutana nawe tarehe 20.
Tutakutana.
Nusu finali. Nusu finali.
Tutakutana hadi fainali.
Inshallah.